Safi kabisa bwana, mambo vipi? Moja kwa moja na kupeleka mpaka Kisii kule kwa Pastor Gillack, au sio bwana? Maeneo ya Kisii kule. Hichi ambacho ndicho ambacho kinaweza kutokea kwa sasa hivi. Unaambiwa Gavana Simba Arati kutokea maeneo ya Kisii akiwa na Seneta Onyoka na serikali yote nzima ya Kisii imeweza kufika pale kwa Pastor Gillack kwa ajili ya kupewa nyota ya kuwa viongozi, kwa ajili ya kupewa nyota ya kuwa viongozi. Nataka ujumuika na mimi mtu wa Mungu moja kwa moja mpaka kwenye tukio kama lilivyo kutokea kwa Pastor Gillack New Life Branch maeneo ya Kisii. Serikali nzima ya Kisii imeweza kufika hapo kanisani na kuzungumza kama ifuatavyo.
Asante Pastor Gerard, nataka nikushukuru sana Pastor kwa kutupea nafasi kuja kuwasalimia ndugu na dada wa hapa Bonchari na kanisa la New Life Prayer Center ambalo Mheshimiwa Monda amesema ni nyota New Life.
Samueli, the Bible says Samueli alipaka Sauli mafuta. But ilibidi Samueli afanye sacrifice because God told Samuel, nenda upake Daudi mafuta. Your star drives you, makes you.
Sawa kabisa, which is okay, which is fine bana, au sio mtu wa Mungu? Sasa huyo ni gavana bwana wa Kisii bwana Simba Arati ameweza kufika kabisa maeneo ya kwa Pastor Gillack pale Kisii New Life Branch. Amefika na serikali yake yote kwa ujumla, amefika na seneta wake, amefika na viongozi wengine, washikadau wengine wa pale kwenye serikali ya Kisii, na wakaweza kufika pale kwa Pastor Gillack kwa sababu imekuwa muda mrefu sana since Pastor Gillack ameanza mahubiri pale. Hawakuweza kufika pale, hawajawahi pata nafasi ya kufika pale ama kuzungumza chochote japo na wana New Life wa maeneo ya Kisii. Kwa hivyo hii ni kwa namna gani inaonyesha ni utukufu ambao Mungu anazidi kutubariki sisi kama wana wa New Life, kwamba serikali tu kupitia watumishi wetu wa kiroho ama baba zetu wa kiroho, serikali inaanza kuturecognize pole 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 pole, au sio bwana? Na ikumbuke pia Simba Arati aliweza kuzungumza na kusema kwamba New Life ama hili kanisa la New Life ni kanisa la nyota. Kwa hivyo wana uhakika kabisa wakitoka pale nyota zao watakuwa wamerudishiwa nyota zao ambazo za uongozi watakuwa wameshazipata kwa namna moja ama nyingine, mtu wa Mungu. Sasa mtu wa Mungu, hiyo ni imetokea maeneo ya Kisii kule kwa Pastor Gillack, ambapo tunajua New Life ni watu wengi na New Life ni ministry ambayo ina watu wengi. Mimi na wewe hapo na sauti ya wengi bado ni sauti ya Mungu. Sasa hiyo ni habari njema sana kabisa kutokea maeneo ya New Life Branch maeneo ya Kisii kule kwa Pastor Gillack. Sisi tunamtakia kila laheri, Mungu azidi kumbariki, Mungu azidi kumuinua kwa kiwango kingine kabisa, au sio bwana, mpaka wachawi wale ambao wanaongeaga mabaya kuhusiana na watumishi wa Mungu waweze kuona hizi shuhuda, waweze kuona hizi miracle, waweze kuona huu utukufu ambao Mwenyezi Mungu anazidi kubariki watu wake. Sasa mtu wa Mungu, no matter how situation you are going through now, don't worry, kunaye Mungu mbinguni ambaye anatusikiza, anasikiza hoja zetu, anasikiza malalamishi yetu, na mwisho siku atatujibu maombi yetu. Mimi nataka nikuache tu na hilo, mtu wa Mungu, enjoy yourself kwanza hapo popote pale wewe ulipo. Alafu tutapatana tena next time kama kutakuwa kuna tukio lingine, utakuwa wa kwanza kulipata hapa hapa Bibo Official 6. Bye for now, mtu wa Mungu, I bless you, I bless you and shalom.